Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hapa tuko na wazazi walivyoingia ukumbini, mamake Hamisa Mobetto pamoja na ndugu walivyoingia ukumbini, na hizi ni video mbalimbali ambazo mimi nitahakikisha kwamba nakusogezea haraka, na hapa kuna hii video kama ambavyo tunaiona, na huyu akaja akasema huyu mama amekonda eti au amepungua. Akasema kwamba kwa kweli hata mimi nimeona na iwe tu ni diet jamani, mpaka nimeumia. Akasema kwamba yani kapungua mno, kwa sababu kwamba diet hiyo, kwa sababu kwamba nasemaje, umewaza nini wa jina? Akasema pia kwamba jamani, wacha mama Hamisa furahi tu, alilia sana ise. Vipi final say, analipe la kusema? Wanamzungumzia mama Dangote kwa sababu kwamba yani mimi nimemwona jamani, nikajikuta na tabasamu, nampenda sana mama Hamisa. Sasa kwamba mama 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 huyo, mama mama huyo, anasema mama mama huyo Hamisa yeye anasema mama huyo mkwe wa Aziz Ki, mama huyo mama, kwa sababu kwamba so happy for her, God is good. Kwa sababu kwamba anasemaje mama yake superstar. Huyu akaja akasema kwamba nipo na wewe mpaka ni enjoy. Kwa sababu kwamba jamani amependeza kweli kweli. Huyu akasema pia kwamba ni furaha sana kwa ajili ya Hamisa. Kwa sababu kwamba mama amepungua mpaka raha. Huyu akasema pia kwamba pendeza sana. Huyu akaja akasema kwamba mji umechangamka sana huu. Huyu akasema pia kwamba kale ka feeling kakujibiwa maombi ndo kama alikuwa nako mama yake Hamisa, ikawe heri aisee. Huyu akaja akasema kwamba haya mambo yanamsumbua, kwamba haya mambo yanamsumbua kichwani mama Wema. Anaona binti anakuwa hapokei, hata mahari. Ni swala la muda tu. Wema nakuombea mwaka usiishe upate wako inshallah. Yakasema pia kwamba jamani, nasemaje? Anasema kwamba watu leo ni kuenjoy. Anasema Hamisa na maadui zake leo sijui wataficha wapi sura zao. Huyu akaja akasema tunawapenda sana jamani, na ikawe heri kwenu. Vile vile ng'ombe jamani, tukumbuke mahari ni milioni 30, ng'ombe 30. Lakini pia watu wanaenda mbali zaidi, wanasema sio hivyo tu na ghorofa juu. Hamisa Mobetto kama ambavyo Juma Lokole alisema kwamba kuna nyumba ambayo inajengwa baharini huko. Hamisa akichungulia tu hivi nje anaona samaki zinarukaruka baharini. Anaona vitu vya bahari vinarukaruka na nini. Unajua zile. So yeah, mambo ni mazito kweli kweli. Wanasema huyu ndo mwanamke wa kwanza Tanzania kuolewa, wengine aga wanahifadhiwa tu. Au akaja akasema pia kwamba Insta leo imekodiwa kwa muda wa siku 3. Anasema kwamba Hamisa ni hadi kieleweke. Huyu akaja akasema Wasafi watatafuta namna ya kuzima hii kitu kama nawaona vile. Huyu akaja akasema kwamba sisi kama mashabiki tumefurahi sana ise, Mungu amsimamie tu. Anasema kwamba na Aziz Ki awe ndo mume wake wa mwisho, wa mwanzo na mwisho. Anasema kwamba Mungu amejibu kwa wakati. Diamond na familia yake walijua kumdhalilisha sana Hamisa. Hongera sana ise. Anasema huyu Mungu huyu jamani, Mungu hongera sana Hamisa, ikawe heri maadui zako wote wamemuona Mungu wako. Huyu akasema pia kwamba yani ukiwa hauna bando bwana, leo ukichelewa tu unakuta Hamisa kaolewa na kashazaa na watoto juu. Huyu akaja akasema pia kwamba ukisikia star anaolewa ndio inatakiwa iwe hivi sasa. Kwa sababu kwamba kwa kweli Hamisa hongera zako bwana, hadi wivu yani. Kwa sababu kwamba nchi hii hatatokea mdada wa kuisimamisha nchi kwa jambo lake katika kizazi hiki. Hamisa Mobetto ni mmoja tu. Huyu akaja akasema pia kwamba Hamisa ni mmoja tu. Anasema kwamba na uzuri unachangia. Huyu akaja akasema kwamba mmekomesha. Huyu akasema pia kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana ise. Asipende unafiki jamani, heri jambo ni kubwa. Huyu akaja akasema pia kwamba mambo ndo haya. Huyu akaja akasema mambo ni elelelelele. Huyu akasema pia kwamba kumekucha. Mimi nilijua tu hii shughuli haitakuwa ya hivi hivi. Huyu akaja akasema macho yote yako kwa Hamisa right now. Sema kwamba salute to the queen. Huyu akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba nilisema mimi, anasema hii shughuli lazima iwe ya moto.
Huyu akaja akasema kwamba bwana, wote nishawaona. Anasema kwamba kiukweli hii shughuli ni ya moto. Yakasema pia kwamba kila mtu leo anaangalia tu kuhusiana na hii shughuli. Huyu akasema kwamba haya ndo mambo niliyokuwa nayataka. God's time is the best. Congratulations to her. Huyu akaja akasema kwamba komesha kudadeki wabaya wako wote leo wakuposti Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema pia kwamba Mungu alisema subiri. Anasema kwamba Mungu alisema subiri, tuwe tunaelewa. Kwa sababu kwamba Hamisa mama umejua kuwanyosha. Umesemwa sana, leo hii kila mtu anakusifia. Vipipi vitamu vipo. Anasema kwamba nogesha penzi usikae kizembe, mtoto wa kike. Huyu akaja akasema pia kwamba sio kwa ubaya, lakini hii shughuli ni ya moto. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje leo mtaongea yote. Mashallah. Huyu akaja akasema pia kwamba nasema leo tutakoma jamani, tutasema kila kitu. Leo mchawi ni bando tu. Yakasema pia kwamba kumeanza kunoga. Kwa sababu kwamba leo waja ni kuweka mabando ya kutosha tu. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje, hongera sana kwako baby girl Hamisa Mobetto, Allahumma barik. Huyu akaja akasema pia kwamba kweli leo Aziz Ki anaoa, kweli leo Hamisa anaolewa. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje, anasema kwamba hii shughuli jamani, akanyosha mikono juu. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo, anasema kwamba mbona kama hapa tumepigwa jamani. Haya bwana, huyu akaja akasema pia kwamba uwi jamani, mimi nafurahi kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba leo ni hatari, hakuna kulala. Kwa sababu kwamba leo mchawi bando tu. Kwa sababu kwamba hii inaitwa haters will become believers. Kwa baada hiyo inaitwa ni haters will become believers. Hizo ni comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.